Vuka Yordan Media inakuletea ibada ya Jumapili. Karibu tujifunze pamoja mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea somo lenye kichwa kinachosema
Uzima wa milele ndio huu.
Na uzima wa milele ndio huu. Ndani yake kuna ushuhuda, unabii, kufunguliwa, matendo makuu ya Mungu na injili iliyojaa ishara na uponyaji. Yote haya ni kutoka katika kanisa la Vuka Yordan, Grace Evangelical Church of Tanzania. Karibu uendelee kubarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi jina langu naitwa Kalisti Tobias Kileo, na kulia kwangu ni kaka yangu anaitwa Bartolomeo Tobias Kileo. Asubuhi ya leo ama Jumapili ya leo nimesimama mbele za Mungu nikimshukuru Mungu kwa yeye kunipa madhabahu sahihi, madhabahu ambayo imenipa uzima, madhabahu ambayo si mimi tu imenipa uzima, imewapa uzima na hata na ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja niende kwenye ushuhuda kwa sababu ya muda, na ushuhuda huu ni mrefu kidogo, lakini nitajitahidi kuelezea kwa ufupi kwa yale Mungu aliyonitendea na kwa yale Mungu aliyomtendea kaka yangu Bartolomeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni mwaka 2005. Ndugu huyu alikuwa ni kaka yangu, alikuwa nimeshaoa na familia ya watoto watatu, na Mungu alikuwa amembariki akawa amejenga nyumba yake Ngalimitedi ya udongo yenye room tatu, na akawa ana watoto watatu tayari. Lakini mimi nikiwa safarini Kibosho, nikapigiwa simu nikaambiwa kaka yako ameugua malaria, amelazwa Seliani mara ya kwanza, mara ya pili akaja akaugua malaria akalazwa Mount Meru. Kwa hivyo katika kuhangaika huko nilikuwa na mimi bado sijaokoka, na kwa sababu nilikuwa sijaokoka, wazazi wangu walikuwa nao ni watu wenye wa dini, watu wenye kuamini na kuabudu miungu, watu wenye kutumaini waganga. Kwa hivyo kwa kuugua kwake kaka yangu sikuweza kuipata njia nyingine tofauti na ile wazazi wangu waliokuwa wakiiendea. Na mtu ambaye pekee alikuwa anampenda kaka yangu ni mimi. Na mimi nilisimama kutaka kujua shida ya kwake ni nini. Kwa hiyo nilifanya kila nguvu, kila juhudi ya kutaka kuokoa maisha yake, lakini ilishindikana. Tulijaribu kuitumikia miungu kwa jinsi tulivyoelekezwa na waganga. Tulienda kwa waganga. Nakumbuka tulienda kwa waganga, tukawahi kukaa kwa mganga mmoja, mimi, mama yangu, baba yangu, tukatoa kiasi cha ng'ombe ili huyo apone. Hakupona. Ikafika mahali akamvunja mama mkono, ikashindikana. Tukapambana naye. Kuna ndugu anayenifuata, kaka yake mkubwa wa huyu, wala hilo jambo alimuhusu kabisa. Kwa sababu moyo wangu ulikuwa unampenda huyu bwana, sikukata tamaa. Nikaendelea, ikafika mahali akawa amekuwa kichaa, yani yule kichaa kabisa, hata ile anajinyea, anachukua vitu vya watu. Akipita hapa huwezi kumwangalia kwa kweli, wala akae katikati ya watu. Akipita tu mahali kila mtu anaziba pua. Akienda kule Kibosho Moshi, baba yake anamkimbiza, kichaa, toka toka. Hilo jambo likaniumiza. Wakati huo sijaokoka pia. Ikafika mahali tukampeleka hospitali ya kichaa Moshi, akafungwa kule.
Akatolewa akatoroka huko, akaja na lile lishuka la mawenzi. Kwa hiyo akawa analeta vurugu kule kijijini. Ikafika mahali baba yangu sasa akatafuta namna ya kumpeleka polisi, akatafuta bangi, akamkamata nao akampeleka polisi, akafungwa magerezani pale Moshi. Hivyo nikaendelea naye kwa namna hiyo, sijaokoka. Kwa hiyo nikapita naye kwa waganga, nikafanya kila aina ya matambiko, kila aina ya mila, kila kitu kilichowezekana huko duniani nilifanya kwa ajili ya kaka yangu Bartolomeo. Ikashindikana. Na nakumbuka baada ya yeye kuugua, mke wake alimwacha, tukachukua watoto tukapeleka Kibosho. Kwa hivyo tukaendelea hivyo. Ikafika mahali baada ya kila kitu kukataa, Mungu akanipa neema mwaka 2012, mwishoni mwa mwaka 2012 niliokoka, nikaokokea kanisa moja lililoko Mount Meru Hoteli upande wa juu. Nikakaa pale kwa muda si mrefu sana, kwa sababu niliokokea kanisa la kinabii, lakini moyo wangu ukawa unatamani sana mafundisho, kutaka kufahamu nilichokiingia ama nilichokiendea ni kitu cha namna gani, ili nisiwe nimeingia upotofuni kama jinsi ambavyo nimepata taabu nikaendelea kuwa na taabu. Kwa hiyo kukuwepo kwa wale nikawa naenda na huyu, lakini sasa ninapoabudu nikifungua macho amenitoroka, amekimbia. Kwa hiyo natoka ibadani nakimbia. Kwa hiyo katika moyo wangu kutaka sana mafundisho, Mungu akanisaidia. Nafikiri ni kwenye mwaka ule ule, sikumaliza mwaka kwenye hilo kanisa, nikapata neema ya kufika hapa. Nilipofika hapa kwa ule uchanga wangu, sikujua sauti ya Mungu ni ya namna gani, lakini kwa shida nilizonazo ikaja kama mawazo yananiambia, kwa sababu umefika hapa, mwache ndugu yako maana amekimbilia Kibosho, usimlete tena huku, wewe endelea kuniamini na kunisikiliza, nitamfungua na kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Basi niliendelea kuwa mwaminifu, niliendelea kumtumikia Mungu mahali hapa kwa uaminifu na kwa jinsi Mungu alivyonisaidia. Nikaendelea kukaa. Nakumbuka wakati mmoja nikaenda kwa mchungaji Laki, nikamweleza mchungaji, na ndugu yangu ni mgonjwa akiwa bado mianzini. Akaniambia, lakini Kalisto ukimleta atafunguliwa. Kwa hiyo sikuweza kumleta kwa sababu bado hali ya kimaisha ilikuwa ngumu, mimi mwenyewe na familia, wakati huo bado iko Moshi. Kwa hiyo nikaendelea kukaa hapa, nikamwamini Mungu. Kila baba anapoita anasema, jamani njooni hapa mbele wenye makugu. Nakuja anasema, Mungu Bartolomeo, Mungu Bartolomeo. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mwaminifu hivyo hivyo, nikaendelea kumwamini Mungu mahali hapa, kwa sababu kumleta kule ni gharama. Yeye akija huku naweza kumpa nini hale? Mimi sina kazi, kazi nayofanya ni machinga. Kwa hivyo nikaendelea kumwamini Mungu katika madhabahu hii, kwa sababu nimekwisha kusikia yale mawazo yananiambia akiwepo kule Mungu atamfungua. Sasa napokuja hapa, mafundisho yanayofundishwa yananipa mimi kuwa na uhakika kwamba mtu yule anaweza akapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikaendelea kuwepo hapa. Nakumbuka kipindi kanisa likiwa pale, moja nikawa nimelala, nikaota ndoto tunatoka naye mkesha akiwa mzima, napanda naye, naona jinsi ninapanda naye kule Moshi, watu wanafurahi, wanashangaa, wanasema ni nini. Kwa hiyo kupitia hiyo ndoto ikanitia imani. Kwa hiyo nikaendelea kumwamini Mungu. Ikafika tena wakati mwingine, ule wakati mkesha ilikuwa inafanyika ya kijana hapa, nikaona hali yake imeanza kuwa tulivu akiwa kule Moshi, anyang'anyi tena wamama vikapu akishuka barabarani, alafu pia agombezi mama yake, ila baba yake ndiye anayemuita kichaa. Sasa ninaposikia neno kichaa mimi linaniumiza. Kwa hivyo nikaendelea kukaa hapa, nikaendelea kukaa hapa. Nakumbuka ilipofika mwaka jana, ile hali yake ya uchafu ikakwama. Mama akawa ananiambia, sasa hivi ndugu yako bwana ameanza kwenda hata kanisani, huko kanisani ambalo ni dini niliyotoka mimi, anaenda kule. Sasa yule nani wa pale, padri pale akampenda sana kwa sababu ni mtu wa kazi, akawa analishalisha nguruwe pale. Mwishoni akaacha pale, akaenda kanisa la ng'ambo ya mto la kiroho lililoko pale. Kwa hiyo alivyokuwa akienda kule, akawa anaenda, akawa anaenda, ikafika mahali hata anamleta yule mchungaji kule nyumbani, Akawa anaenda hivyo. Kwa hiyo ikafika mahali mwaka huu juu mkutano ulipofanyika hapa na yule mchungaji wa Shinyanga alivyofika hapa, ukafanyika ule mkutano ama ile semina, ndani yangu nikasikia sana kutaka aje hapa nije nimshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amefanya mambo makubwa. Nikawa najiuliza sasa, akija hapa tafanya nini? Nitamuweka wapi? Nitafanyaje ili aweze kukaa? Kwa hiyo katika kutafakari kwangu haikuisha wiki mbili. Sasa kwa sababu alikuwa na nyumba kule Unga Limited, nikapigiwa simu na jirani yake ambaye huyo baba ameokoka, ni mtumishi wa Mungu. Akaniambia, mbona namuona ndugu yako hapa anasema anatafuta ufunguo aingie kwenye chumba chake. Bahati Bwana Yesu asifiwe. Bahati nzuri kulikuwepo na hicho chumba cha dharura, maana baada ya mke wake kukimbia hiyo nyumba ilibaki hivyo haina mtu. Kwa hiyo kukawepo na chumba cha dharura ambacho baba akitoka Moshi saa nyingine kuja huku analala kile chumba. Kwa hiyo mimi nikawa na ufunguo wa kule, sasa nikitaka kwenda kuangalia hiyo nyumba inaendeleaje nashuka kule. Kwa hivyo na bahati nzuri ikawa sasa mtoto wake yuko huko Unga Limited. Maana kutoka kipindi ameugua mpaka sasa hivi mtoto wake wa kwanza ni kijana mkubwa. Nilimuomba pia aje ibadani. Sasa kazi yake anatoka asubuhi, akaniambia atajitahidi aje. Sijajua kama amefika sababu ni mtu mkubwa sasa, ni mtu mzima. Basi nikampigia mtoto wake simu nikamwambia, nimeambiwa baba yako yuko huko Unga Limited, hebu nenda umpelekee ule ufunguo umwangalie yuko kwenye hali gani, alafu kesho tutaonana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho yake yule mtoto akarudisha to, akamfuata, akaenda akamkuta, akampa ufunguo, akaingia kwenye kile chumba, wakaongea, nafikiri alimpatia na chakula. Kesho asubuhi nikakutana naye, nilipokutana naye mahali alipo, akaniambia, bwana, mimi nimekuja, nimeona nimwache mzee akae kule nyumbani na mama, kwa sababu naona mara nyingi ananiambia kichaa, ananitamkia maneno ya laana, nikaona nimwache. Lakini bado mimi nikakumbuka kila ambacho moyoni mwangu Mungu alikuwa amekiweka tayari, kwamba namuomba ni lini aje nisimame naye hapa nimshukuru Mungu, maana mara mingi nilishatamka kwamba nina ndugu yangu kichaa kwenye hii madhabahu, Mungu amemfungua. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Mpe Yesu makofi kabisa. Piga makofi kwa Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Kwa hivyo sasa nilivyokutana naye asubuhi ile, akaniambia nimekuja bwana, sasa huku ni wapi maombi? Nikamwambia maombi usiwe na shida ndugu yangu, wewe kila Jumapili tutafanyaje? Tutakuwa tunaenda maombi. Nakumbuka Jumapili ilipofika nikamwambia mtoto wake, kwa sababu yeye yuko Unga Limited, mimi niko Mianzini. Nikamwambia mtoto wake, wewe chukua toyo mwai baba yako kabla hajaamka aende mahali popote, ili umchukue uniletee hapa Mianzini, alafu nitoke naye nije naye kanisani. Yule mtoto kweli akafanya hivyo, akamleta baba yake Mianzini, nikakutana naye, nikaja naye mpaka hapa. Nakumbuka toka nimekuja naye alikuwa ameingia akakaa kile kiti alichokuwa nimemsimamisha pale. Kutoka siku hiyo hajawahi kuacha kuja ibadani, wala mimi sijawahi kumpa pesa yoyote ya nauli kumtoa Unga Limited kumleta hapa.
Oh. Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Oh. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi sijawahi kumpa shilingi 100 nikamwambia hii ni ya nauli ya wewe kuja Jumapili ibadani. Kutoka ameingia ile siku ya kwanza nimemleta hapa. Wala sijawahi kumfuata mahali anapoenda kukaa nikamshawishi nikamwambia, aisee kaka yangu, kesho bwana ujitahidi uje ibadani. Sijawahi, ila tu yeye mahali anapokaa anapewa nauli, maana sasa anakaa kwa mtu, anakaa watu wanamtamani. Ni mtu ambaye alikuwa na kibali kweli kwa watu. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaomjua, ndugu yake mmoja ndiye amempokea akamwambia kaa hapa, na hapo ndipo anapopata hela ya kula jioni, hela ya kuja kanisani. Kila wakati nakuwa tu nikija saa nyingine nikichelewa nakuta ameshafika. Kwa hivyo
Hallelujah. Mm.
namshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu jamani. Yaani mimi ninaposema ni kichaa, sidhani kama ungeelewa au ukafahamu ukichaa.
Oh.
Ni ule ukichaa ambao ni ukichaa kweli. Yaani ule ukichaa haswa.
Mm.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwanza kabisa amefuta aibu ya familia kuonekana kwamba ina watu vichaa.
Mpe Yesu makofi. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi sina mengi kwa Mungu, ila namuomba tu Mungu aendelee kunipa moyo wa kumtumikia. Sina kitu ninachoweza kumpa.
Mm.
Na pia nakumbuka kuna kipindi baba Alisimama hapa madhabahuni, nilikuwa nimekaa pale, akaniambia Kalisti, simama, Mungu anasema na wewe, wapende ndugu zako.
Amen.
Akanitajia pande tatu, akaniambia wapende ndugu wa baba zako, penda ndugu wa mahali mama yako alikotolewa, na ndugu wa upande wa mke wako. Kwa hiyo hicho kitu kikanifanya mimi hata wale waliokuwa wananichukia, mimi nikaendelea tu kuwapenda. Saa nyingine hata najipendekeza kwao. Siku moja nikamfuata mchungaji, lakini akaniambia saa nyingine wengine kama ni maadui usijipendekeze huko sana, wala huko sio ndio kuwapenda. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kweli juu ya madhabahu hii. Mimi sina kitu cha kuongeza, bali mimi namwambia Mungu yeye aendelee kumweka mtumishi wake kwa ajili ya msaada wa watu wengi. Na Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Barikiwa sana Bwana Kalisti.
Amen.
Ndugu anaitwa nani? Jina lako nani ndugu yangu?
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Bartolomeo Tabia, mtu wa 1975.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kwa kupona na kuingia kwenye madhabahu haya. Ni mara yangu ya kwanza, lakini ni mgeni mwenyeji wa hapa.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na mdogo wangu, na namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na mchungaji Lucky, na ndio baba wa kunilelea. Nashukuru sana.
Amen. Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi. Mungu aliyekuponya tutamtumikia. Asante sana, asante sana, asante sana. Mungu ni mwema. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neema Dennis, namshukuru Mungu kunipa kibali cha kusimama madhabahuni pake. Ni kweli ni neema ya pekee kabisa Mungu kunileta mahali hapa, na kila sababu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu kila anayekuja hapa kuna kitu ambacho Mungu amempa akifanye, pengine ni kwa ajili yake au ni kwa ajili ya familia yake au kwa ajili ya ndugu zake. Mimi nimekuja hapa muda mrefu kidogo, lakini siku ya kwanza nilivyofika mtumishi aliniambia, wewe Mungu amekuteua kusimama mahali palipobomoka. Kwa kweli nilikuwa sielewi, kwa sababu nilikuwa kama mshamba kwenye wokovu, nilikuwa sielewi yani. Nikashindwa kuelewa sasa nitasimama mahali palipobomoka kwa namna gani? Mbona sielewi? Lakini kuna mzigo mkubwa nilikuwa nimetishwa ambao sielewi nielezeje, yani nipo tu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu alivyoniambia hivyo nilijikuta tu kama vile Mungu ananifundisha, utafanya hivi, utafanya hivi. Kwa hiyo nikawa nimebeba mzigo mkubwa sana kuombea ndugu zangu, na wabeba, yani ndugu zangu mimi ndo mdogo kwetu, lakini nikawa nawabeba sana. Yani namshukuru Mungu kwa sababu ameniokoa mimi na ameokoa ndugu zangu, ametenda vitu vikubwa vya ajabu kwenye familia yangu. Na pia namshukuru Mungu ameniponya mkono.
Amen.
Huu mkono nilipigwa shoti na msichana wa kazi ambaye nilikuwa naye, nakaa naye, kumbe msichana alikuwa na mapepo na majini. Na namshukuru Mungu kwa sababu alifunguliwa hapa kanisani. Hiyo siku tu nimeshika nguo yake, yani nilikuwa nikitoka kazini, akiniona tu anaenda ndani anachukua nguo, soksi anavaa, anachukua sweta anafunga kiunoni, anatoka nje kama kuna nguo yake. Nafikiri nilikuja nikamuuliza baadaye, hiyo nguo mbona unaivaa? Akaniambia hii nguo nilipewa hela kuzimu ninunue. Kwa hiyo ile nguo ilikuwa na nguvu ya ajabu. Yani baada ya kuja hapa kanisani kumleta, akawa yani anafanya vitu vya ajabu, akiniona tu anafanya vitu vya ajabu, anakaa kwenye kona anavaa hizo nguo. Hiyo siku alivyovaa hiyo sketi sasa akaivaa tu nusu hivi, ilikuwa ni mbichi, ametoka nje akaenda kuichukua kwenye muda wa saa 5 hivi, nilitoka kazini saa 5 ya usiku. Akakaa kwenye kona, nikasema huyu mtoto anafanyaje? Nikaichukua ile nguo nikawa namwambia vua, ila ameivua hivi nguo, ameachia kwenye mkono wake, ikanipiga shoti. Yaani kama vile mtu umefua, labda umeshika maji ukaenda sehemu ya umeme ukashika. Nilipigwa shoti ya ajabu, nikaitupa huko chini, nikasema hey, nguo ina shoti. Baadaye huu mkono uliniuma tangu 2013 mpaka juzi mwaka jana mwezi wa 6 ndio mtumishi siku akasema kuna mtu anaumwa mkono pamoja na bega. Kweli nikamwambia Mungu, ni mimi, naomba uniponye. Nashangaa, yani nilipona kwa sababu nilikuwa siwezi yani kufanya mkono, mwisho ilikuwa ni hapa.
Kwa hiyo ulifunguliwa, umepona.
Nimefunguliwa, nimepona mkono.
Mpe Yesu makofi. Asante.
Na cha mwisho napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amemponya shemeji yangu. Alikuja hapa kutoka Dar es Salaam, alikuwa anasumbuliwa na magoti na miguu ni muda mrefu, lakini nikamwambia Mungu naomba shemeji yangu haje, na nikamsia akaja hiyo siku. Alivyokuja amekuja amechelewa kwa sababu siku yani nilitamani haje sana. Nikamwambia shemeji, ukifika pale Ni specialist pale, ni sehemu ya specialist, yani kwa sababu shemeji yangu alikuwa ameandikiwa aende Marekani akafanyia operation kwa ajili ya magoti, aliambiwa hizi sehemu za joint hizi zimelika.
Mm.
Kwa hiyo anatakiwa aende Marekani, aende akawekewe chuma ili kumsaidia yeye kutembea.
Mm.
Yani alikuwa hawezi kabisa. Alikuwa anaendeshwa, anatolewa Dar es Salaam, alivyokuja Arusha akawa anaenda kwenye nani safari, anaenda wapi? Nikamwambia shemeji, naomba ufike tu kanisani kwetu ukakutane na specialist ambao ulikuwa unamfuata kule Marekani. Kweli ilikuwa ni upinzani mkubwa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu hiyo siku alivyokuja, alikuja amechelewa, mtumishi ameshasimama kuhubiri. Nikamwambia Mungu, mbona moyo wangu unaniuma, shemeji yangu hajaja. Na siku hiyo mtumishi alikuwa anafundisha somo linasema kwa nini watu wanawalaani watu wengine. Nikawa naumia sana. Ghafla nikasikia gari limeingia pale, nikasikia furaha ya ajabu. Sioni ni gari gani, lakini nikasikia furaha ya ajabu. Ghafla nikawaona wamekuja, nikafurahi, nikatamani hata kuruka kwa sababu nikamwambia Mungu atakapofika hapa kwa imani yangu tu atapona.
Oh.
Nikamwambia Mungu hata kama yeye hataamini, mimi naamini atakapofika hapa, kama ule baba alivyokuja siku ambayo si ya ibada na akapona, mimi kwa imani naamini Mungu utaenda kumponya shemeji yangu.
Mm. Oh.
Namshukuru Mungu.
Sasa akaingia akaja.
Akaingia akaja. Nashangaa hiyo siku mtumishi alisema tu wale wenye magonjwa sugu wasimame, akuwaita mbele. Mimi nikamwambia Mungu, maadamu amekanyaga tu hapa, hata ataka ingefika tu hapo nje asimame.
Mm.
Maadamu amefika tu hapa, Mungu nenda kafanya operation.
Mm.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Shemeji yangu alifika hapa akaombewa, akaongozwa na sala ya toba. Sasa hivi juzi nimepigiwa simu, ni mzima, ni mzima, ni mzima, yani sina la kusema.
Oh.
Ni mzima sana, yani mpaka kuna siku nikamwambia Mungu, naomba unionyeshe shemeji yangu ameponea wapi, kwa sababu pengine ameenda huku na huku kwa ajili ya ugonjwa aliokuwa nao.
Mm.
Na kweli siku nikaota tuko nje, alafu mtumishi yani kama vile anafanya semina mkutano, alafu anaweka watu vizuri, weka hapa, weka yani hivi. Ghafla nikaona gari imekuja Costa, dadangu anachungulia kwa dirishani. Ghafla ile gari likasimama, shemeji yangu akashuka kwa furaha anatembea hivi. Yani nikamshukuru Mungu sana. Yani akaenda akamkumbatia mtumishi, amebeba na sadaka, yani amebeba kondoo. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu amenionyesha kuwa amepona kupitia madhabahu hii.
Amen. Asante sana.
Na la mwisho namshukuru Mungu kwa sababu amemponya pia mtoto wa dada yangu. Hiyo siku shemeji yangu alivyokuja akaona jinsi watu wanavyofunguliwa, kwa sababu shemeji yangu alikuwa hajawahi kuingia kwenye makanisa ya kiroho, ni watu wa
Sawa sawa.
kwa hiyo yani alikuwa hajawahi kuona kama kuna vitu vya ajabu Mungu anavyovifanya.
Mm.
Alivyokuja hiyo siku akakuta kuna binti anaombewa hapa, ametoka Singida, akawa anatamka kuwa sijui ni mzimu sijui ni wanani, akawa anatamka jina la huko Singida kwa sababu shemeji yangu na yeye ni Mnyaturu. Aliposikia akasema, he, mbona ni kule kwetu? Mbona ni wa kule kwetu? Kwa kweli akaona ule binti anavyofunguliwa, akasema na ule mtoto wangu atakuwa amefungwa hivi na vitu ambavyo hatujui, kwa sababu mtoto wake alikosa kibali kwa wazazi, wazazi wakawa wampendi, mtoto na yeye hapendi wazazi wake, ametoroka nyumbani, anaenda anaishi tu huko, na ni msomi, amesoma na akili, lakini akawa hana kibali kabisa. Akasema nitamleta huyu mtoto, nikamwambia wewe kamlete.
Mm.
Alipofika Dar es Salaam akamleta huyo mtoto, akaja na huyo mtoto alikuwa yani ni amemaliza form 6 lakini ni mwembamba, utadhani mtoto wa darasa la 3.
Oh.
Kwa kweli alikuwa na hali mbaya ya kiafya, hali mbaya kwa sababu yeye mwenyewe
Kwa hiyo akamleta hapa.
mimi akampakiza kwenye gari, mimi nikampokea, nikawa nakuja naye hapa kwenye semina.
Ndio.
Huyo mtoto nikaambiwa anakula mkaa wa shilingi 700, yani anakula mkaa wa shilingi 700 mkaa,
Eh.
anakula udongo. Akikosa udongo na mkaa anakula gypsum, hizi gypsum akikosa anakula.
Ai.
Sasa kwangu hamna mkaa, kwangu hamna udongo, kwenye vibanda huko hamna udongo unaouzwa. Akawa anasema sasa na gypsum zote zimepigwa kwenye ceiling, nitakula nini? Akawa anakula matofali haya yanayojenga ukuta hivi, ndo anakula. Kwa kweli hiyo siku sikujua kama anakula hayo matofali, niliambiwa tu hivyo vitu na yeye mwenyewe akawa ananiambia.
Nikakuta siku hiyo ninamfulia sweta, nikakuta kuna mawe kwenye mfuko. Nikamuuliza Eliza ni nini hii? Akaanza kucheka. Akaniambia mama mdogo wewe acha tu. Nikamsihi Mungu nikamwambia naomba tu mtoto aniambie ni nini. Ndio akanieleza kila kitu. Nikamwambia Bwana Yesu, huyu mtoto isije kama amepanda gari bure kuja Arusha, naomba Mungu ukafanye kitu aondoke hapa umemsafisha. Namshukuru Mungu, yule mtoto ile siku ya semina, siku ya Ijumaa alikuwa amekaa pale, mtumishi akawa ameitisha kitambaa cha kufuta hivi. Alivyokuwa anafuta ghafla akamuita ule mtoto wa dadangu Eliza, akamuita. Alipofika hapa akampiga na kile kitambaa hivi, akamgeuza akampiga hivi. Na kwambia ile hali iliondoka, ni mzima.
Oh.
Yaani namshukuru Mungu sana. Sasa hivi amesema mama, nataka niende shule nikasome nipate kitu ambacho wenzangu najua wamenipita, lakini naomba nisome. Sasa hivi anasoma.
Oh.
Sasa hivi anaambia mama mdogo, naomba tuendelee kuniombea nisirudi nyuma, na Mungu anisaidie nikipata kibali mwezi wa 12 nije nikashuhudie kwenye hii madhabahu.
Oh.
Na naomba Mungu awasaidie shemeji yangu, naye amesema mwezi wa 12 ndo atapata nafasi.
Huyo wa magoti sasa.
Atapata nafasi atakuja, na naomba Mungu awasaidie waje washuhudie wenyewe kwa midomo yao.
Pe Yesu makofi. Asante sana. Asante sana. Asante.
La mwisho, napenda kumshukuru Mungu kwa kumponya mume wangu macho. Alikuwa mume wangu anasumbuliwa na macho, na nilivyouliza nikaambiwa mume wangu alikuwa anasumbuliwa na macho tangu akiwa mdogo. Na kila akija kanisani alikuwa tu mchungaji akianza kupita anamuona anamgusa macho. Na yale macho alikuwa akianza kuyafikicha, yani ni zaidi nusu saa anayafikicha macho mpaka yani utamuonea huruma. Lakini ameombea kama mara mbili, na kila mtumishi akimgusa macho anaanguka. Kwa hiyo ile hali imeondoka, ni mzima.
No.
Namshukuru Mungu sana.
Oh. Kwa hiyo sasa hivi yuko kazini, macho yameshapona.
Yaani macho ni yamepona kabisa, yuko kazini. Iko siku tu watakuja watashuhudia wenyewe. Kwa sababu kila nikitamani kushuhudia ni kama vile kuna kitu kinanizuia.
Oh.
Kila nikitamani kuja mbele za Mungu, yani kuna kitu kama kile niwekea uzio. Nasema Mungu naomba unipe sadaka niende madhabahuni pako, maana ulisema sisi tutakuwa malimbuko kwa ajili ya ndugu zetu.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa kama inanihukumu.
Mm.
Na kila nikisema labda mwisho wa mwezi huu Mungu anisaidie nipate hela nikatoe sadaka ya shukrani, yani kunakuwa na upinzani.
Oh.
Lakini nikamwambia Mungu, najikuta tu najishuhudia mwenyewe, nakaa naongea kama mwenyewe, naona jinsi gani ninavyomtukuza Mungu.
Mm.
Lakini nasema Mungu naomba unisaidie niende nikasimame. Mungu amenitendea vitu vingi.
Mm. Yesu ni mwema, mpe Yesu makofi Bwana. Na mbele ya watoto wako uliowakusanya asubuhi ya leo, tayari kwa ajili ya kuleta neno la uzima ambalo Mungu umeliruhusu watoto wako walisikie. Ninaomba tawala madhabahu, tawala na kila mmoja aliyeingia mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoanza kipindi chetu sasa, kitabu cha Methali utafungua sasa. Kitabu cha Methali, Methali sura ya 8. Methali sura ya 8 na ule mstari wa 35 na wa 36. Kutoka hapo tutaanza kujifunza. Na kama unaandika ujumbe wetu wa leo, andika uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele ndio huu. Methali sura ya 8 mstari wa 35 na 36, Biblia inaandika nasema hivi: maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Sema amina. Maana yeye anionaye mimi ameona nini? Uzima. Ninapokukaribisha katika kipindi hichi, tunapokwenda kujifunza neno la Mungu, na wale wanaonisikiliza pia kwa njia ya radio, na wale wanaonisikiliza kwa njia ya CD, na wewe ulioko pamoja na mimi, napenda nikukaribisha sasa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana, na umekuwa msikilizaji mzuri, na endelea kusikiliza, na wengi wamesapoti kipindi hichi likiendelee. Na ningeomba pia wale ambao wanajaribu kusapoti kipindi hichi, utawasiliana na zile namba ambazo utatajiwa mwisho wa kipindi, itakusaidia saa itakapofika. Na wale ambao wanaguswa bila kujali dini zetu, lakini tukamtumikia Mungu kwa pamoja, itasababisha kipindi hichi ambacho nakisikiliza angalau kitakuwa kinafanyiwa marudio, kitakuwa kinafanyiwa marudio. Lakini sasa hakina marudio kwa sababu uwezeshaji unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo nakuomba mwana wa Mungu popote unayenisikiliza, bila kujali umetokea maeneo gani, lakini nia yako, najua mafundisho haya Mungu anayaleta kupitia kwangu, basi na tunaujenga mwili wa Kristo. Naomba tumtumikie Mungu kwa utukufu wake, kwa kile ambacho Mungu atakuongoza katika jina la Yesu, na Mungu atakubariki. Amen. Kama nilivyosema, Biblia imesema uzima wa milele ndio huu, ndio kichwa cha somo letu. Na tumenukuu maneno katika kitabu cha Methali sasa sura ya 8 mstari wa 35 hadi 36, ambao Biblia inasema, maana Yesu anasema, maana anionaye mimi aona uzima, anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Lakini angalia, bali anikosae hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo yamewekwa mbele yetu. Kabla hatujaingia ndani sana, ni vizuri nikakukumbusha. Kabla hatujaingia ndani sana, ni vizuri nikakukumbusha kwamba maisha yetu siku moja ama tutakwenda kwa Mungu ama tutakwenda kuhukumiwa jehanamu. Biblia inasema anionaye mimi ameona nini? Uzima. Na ukisoma hata kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3, Biblia inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hapa anasema anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Ila anayenikosa anajidhuru nafsi yake. Lakini Yohana anasema na uzima wa milele ndio huu, sio uzima wa sasa tu, wa milele ni huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyefanyaje, uliyemtuma. Sasa tunaweza tukajiuliza hivi, je, napataje uhakika wa kwamba siku moja nitakwenda mbinguni na kupokelewa na Mungu? Unaweza kupataje uhakika? Unajua kuna vitu vingine lazima tujiulize tunapojifunza. Napataje uhakika kwamba siku moja nitakwenda mbinguni na nitapokelewa na Mungu aliye hai na si kwenda jehanamu? Na tunaweza tukajibiana sawa sawa tulivyosoma. Unajua hupati uhakika wa kwenda mbinguni baada ya kufa na kuzikwa. Yaani na maana baada ya kufa na kuzikwa ndio upate uhakika wa kwenda mbinguni. Bali tunapata uhakika tukiwa humu humu duniani. Amina. Tunapata uhakika tukiwa humu humu nini? Duniani. Na njia pekee Yesu anasema anionaye mimi amepata nini? Ameona uzima. Kwa ina maana tunapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yangu, tunaanza kupata uhakika wa kupokea uzima wa milele kuanzia sasa. Amina.
Amina. Ndio maana kwa sababu nimegusia maneno haya, wacha ni tuangalie Yohana sura ile ya 3. Unakuta maneno haya yamekuja kurudiwa upande ule na mwandishi Yohana. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, alafu taruka tasoma mstari wa 36. Biblia inasema hivi, mstari wa 16 Yohana sura ya 3, alafu taruka tasoma 36, anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee. Hebu sema, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Umeona neno hilo linatamkwa tena? Yesu anasema anionaye mimi aona nini? Uzima. Na Yohana 17:3 imesoma, na uzima wa milele ndio huu. Uko wapi? Ndio huu. Uko wapi? Huu. Wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo kumjua Kristo, kumpokea Kristo ni tayari unaanza safari ya kupokea uzima wa nini? Wa milele. Na hapa nasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie apokee nini? Uzima wa milele. Haleluya. Na ndio maana ukisoma hata mstari wa 36 unakuta hapo mambo mawili yanajitokeza pia. 36 anasema hivi, amwaminie mwana yu na uzima wa milele. Unaona? Uzima wa nini? Wa milele. Asiyemwamini mwana amefanyaje? Hana uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Asiyemwamini mwana, maana Yesu Kristo, hana uzima wa milele, bali ghadhabu ya Mungu inafanyaje? Inamkalia. Kwa hiyo maana anayempokea Yesu na kuokoka anapata uzima wa milele. Si ni sawa? Anayemkataa anafuata mauti mwenyewe. Kuzimu na mauti ni vitengo tofauti tofauti vya hukumu, lakini maskani yao, jiji lao ni jehanamu. Mnaelewa kitu nimesema? Kuzimu na mauti ni vitengo tofauti tofauti vya hukumu. Watu wanahukumiwa waliotenda mabaya duniani wanawekwa kwenye vitengo hivyo, ambao kila kitengo kina ghadhabu yake, kina mapigo yake. Lakini jumla vitengo hivyo, mitaa hiyo, jiji lake, mji wake ni jehanamu. Ndio maana Biblia inasema, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21 na 22, wakati wa kuhukumiwa, Biblia inasema hivi, siku ile Mungu ataita vitabu vyote, alafu ataita, atasema mauti na kuzimu nao vikatoa watu wake. Nasema mauti na kuzimu. Kwa nini haijaandikwa tu mauti kuzimu? Nasema mauti na kuzimu. Kwa hiyo ni mistreet, ni mitaa ambayo kila mtaa una kazi yake. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha watu waliokosea duniani wanaadhibiwa kwa namna Mungu anavyotaka. Lakini wote wako kwenye jiji moja linaloitwa la Jehanamu. Umeelewa kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeweka wazi kabisa. Haleluya. Sasa wanaomkataa Yesu Kristo maana yake ndio wanakwenda kule. Lakini wanaompokea Yesu Kristo wanaanza kupata uhakika wa uzima wa milele kuanzia sasa. Sio mpaka nife nije kuombewa dua ndio nipate nafasi ya kwenda mbinguni. Hapana. Kuamua kwako sasa, kama neno la Mungu linavyosema, linaamua hatima yako kupata tiketi ya kujua siku ya mwisho mimi naelekea kwenda mbinguni. Na nielewa kitu nasema? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie. Ukisoma waraka wa Yohana sura ya 5 unakuta maneno haya yamejipanga kwa namna nzuri sana. Waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari mmoja tu wa 20. Neno la uzima wa milele limerudiwa sana. Anasema hivi, nasi tajua ya kwamba Mwana wa Mungu amekwisha kuja. Mwana wa Mungu amekwisha, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Umekumbuka na ile Yohana sura ya 17:3, eh? Tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Maana yake yuko wa feki, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini? Mpe Yesu makofi. Biblia inanithibitishia kwamba unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, unaanza kupata uhakika kutoka sasa kwamba una uzima wa milele. Wewe uliokoka una uzima wa nini? Milele. Wangapi wameokoka? Hongera, una uzima wa milele. Haleluya. Popote ulipo, kijijini, shambani, mjini, mahali popote, kama umempokea Yesu Kristo una uzima wa nini? Wa milele. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Uko tayari niseme neno hili? Mfano, watu wengi wamesafiri na ndege. Si ndio? Usafiri wa nini? Wa ndege angani. Unaposafiri na ndege, huwa unaenda kwenye kituo cha ndege. Unaenda airport. Ukaona ndege kwamba zipo, ndio uanze kujiandaa kutafuta tiketi ndio uingie kwenye ndege. Huwa tunafanya hivyo. Bali kuna kitu tunafanya kwa wale ambao wanaamua kutembea kwa mtandao, wana booking ticket. Si ndio? Ama unaenda kwenye vituo unakata tiketi ya nini? Ya ndege. Kwa hiyo hata kama sijaona ndege, lakini nimejiandaa, nimekata nini? Tiketi ya ndege. Ninayo mfukoni, inaniambia nitasafiri kesho ama nitasafiri kesho kutwa usiku. Unaelekea mahali unapotaka kuelekea, iwe ni bara la Afrika, iwe ni mikoa ya Tanzania, iwe ni ulimwenguni unakokwenda, ni bara la Ulaya, bara sijui la Asia, popote. Mradi umekata nini? Tiketi inakupa hakika. Unapoaga ndugu zako, unawahi yale masaa uliyoandikiwa. Wewe huangalii, ushughuliki na ndege, unashughulika na tiketi, maana hiyo tiketi una hakika nikifika ndio inakupa kibali cha kukaguliwa na kisha unaingia kwenda kwenye kupanda ndege na kwenda mahali unakokwenda. Si ni sawa bwana? Unapookoka ni tiketi ya kukuhakikishia ndani yako, nimeokoka, nimepokea uzima wa milele, na siku ya mwisho lazima niende na Baba yangu wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo wokovu ni uzima wa nini? Wa milele. Sasa sikiliza, maana ya uzima ni nini? Uzima ni uponyaji. Mwambie mwenzako, uzima ni uponyaji. Mtu ambaye alikuwa mgonjwa akaponywa, maana yake sasa ni nani? Ni mzima. Uzima sio ugonjwa, uzima ni uponyaji. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikishamaliza, maana yake upande wa kuhakikishiwa, si tu tunaishi dunia hii, lakini tunahakikishiwa kwamba tunaupokea uzima sasa na hata milele. Sasa tukishaupokea uzima wa milele, sio tunaanza kupata mateso, tunaanza kufurahia baraka za yule aliyeleta uzima wa milele ndani yetu. Tunaenda sawa? Na kama ndio hivyo basi, maanake tunaanza kufaidi matunda ya Kristo tuliompokea. Na ndio maana kama hujampokea ni vizuri ukampokea, aanze kukupa kipaumbele. Aanze kukupa nini? Kipaumbele. Haleluya. Ndio maana nimesema uzima ni uponyaji. Ikiwa Yesu ndiye mwenye uzima wa milele, ujue pia ni mponyaji. Mwambie mwenzako, ikiwa Yesu ndiye mwenye uzima wa milele, sema tena kwa sauti, ujue pia ni mponyaji. Ngoja tusome neno hili katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10:38. Matendo ya Mitume sasa sura ya 10 mstari wa 38. Biblia inasema hivi, habari za Yesu.
Wa Nazareti. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote. Hebu sema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa nini? Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Amina. Ikiwa Yesu ndiye mwenye uzima wa milele, ujue pia ni mponyaji, maana Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Na pia hata tukiangalia watu wengi katika Biblia waliopokea miujiza yao mbalimbali ni watu tu waliotambua kuwa wao walitaka kumuona Yesu. Watu mbalimbali waliopokea miujiza yao, watu mbalimbali waliofunguliwa njia zao, watu mbalimbali walioinuliwa huduma zao, watu mbalimbali waliotolewa kwenye mauti. Kwenye Biblia unaposoma ni wale tu ambao walitambua kuwa Yesu ni nani, kwamba ni aliyebeba uzima na kwamba ni mponyaji. Na hao watu unakuta baadhi ya sehemu walitaka kuonana naye. Wale watu walipokwenda, baada ya kutambua hivyo, walimtafuta, iwe kibinafsi, iwe kwa makundi, lakini walitaka kukutana naye. Unanielewa? Nataka nikwambie hivi, nikija kwenye mji wako, nyumbani kwako, popote unapoishi, nikiwa nimelenga kukutana na wewe, naweza nikakutana na watoto wako na watu wa karibu, lakini hiyo itaniondolea mimi kiu ya kusema yatosha nisikutane na wewe. Maana inategemea nilipokuwa nakuja kwako, lengo langu nikutane na wewe. Ni sawa si sawa? Na ninajua nikikutana na wewe nitapata msaada fulani, ama nitawasilisha kile ambacho kinanisukuma ndani yangu. Kwa hiyo kiu yangu, haja yangu ni kukutana na wewe. Ukisoma Biblia vizuri, utakuta watu wengi sana ambao walitendewa mambo ya ajabu na Yesu ni wale ambao waliposikia habari za Yesu, hiyo haikutosha, wakachukua hatua, wakasema sisi tunataka kumuona Yesu. Na wale waliotaka kumuona Yesu, unakuta wao ndio maisha yao yalibadilika. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Ngoja tusome mstari moja. Unaniruhusu? Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari ule wa 20 mpaka wa 23. Itakusaidia sana tunapojifunza. Na kuna kautofauti kidogo, kitu ambacho Mungu anataka akuonyeshe leo kitakusaidia sana. Kitakusaidia sana. Amina. Amina, amina. Sema amina kama unanisikiliza. Kitabu cha Yohana 12, tusome watu wa Mungu mstari wa 20 na wa 23. Biblia inasema hivi: palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Umeona ilivyoandikwa eh? Tarudia ili uelewe vizuri. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walipomwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Sijui kama umeona mstari ulivyokaa. Hao watu ilikuwa ni wakati wa sikukuu, na wao wamekwenda kwenye ile jiji la Jerusalem kwenda kuabudu.
Sisi tumekuja kufanya nini? Si kuabudu wana wa Mungu. Wanadamu walikuwepo tangu kipindi hicho, walikuwa kama sisi, nao walikuwa wanataka kumwabudu Mungu, na wakafika kwenye mji wa Yerusalemu. Zamani makao makuu ya kuabudu Israeli nzima walikuwa wanaenda Yerusalemu. Si ndio? Si ni sawa? Kwa nini Yerusalemu Sumbe? Yerusalemu ndio mahali ambapo Mungu alimuongoza Daudi na akampa wosia, akamwongoza Suleiman ajenge hekalu la watu Israeli wote kila mwaka waende kuabudu. Si ni sawa? Kwa hiyo hawa nao ilikuwa ni siku ya sikukuu. Na unajua siku ya sikukuu watu wanaendaga makanisani. Iwe ni Pasaka, iwe ni Christmas, watu wanaenda. Na wao walienda, walikokwenda wao haikutosha tu kumwabudu. Wakasema hapa hatujatosheka. Hatujaridhika. Hivi kuabudu tu bila kumuona mwenye ambaye tunamwabudu inatusaidia nini? Jaribu kufikiri, hili ni agano jipya. Sema ni agano jipya. Ambayo Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na nini? Na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa njia ya nani? Walishajua. Wakasema sasa sisi tunaabudu nini? Si tumuone mwenyewe ambaye bado yuko kwenye mwili wa damu na nyama. Wakasema hivi si ni kweli yeye ni nani? Ni mwana wa Daudi. Nani? Yesu. Wakachukua historia. Walipokwenda kuabudu wakakataa kuabudu kama desturi. Wakaondoka wasema tumeabudu tumeona sio sawa. Sasa twende. Wakawafuata akina Andrea, wanafunzi wa Yesu. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Andrea, mwingine anaitwa Filipo. Si sawa? Wakawaendea. Biblia inasema makundi kadha wa kadha. Kwa hiyo inawezekana likawa ni kundi hili hapa, mkiondoka pamoja upande huu wa kanisa ni kundi, likikaa pamoja ni kundi, si sawa? Likiondoka upande huu zaidi ya watu 50 60 ni kundi, zaidi ya watu 200 hapa ni kundi, za watu 500 hapa ni kundi. Kwa hiyo likaondoka watu kadha wa kadha, wakamfuata mahali wamepeleleza Yesu yuko wapi. Ni sawa si sawa? Walipofika wakajua hawa ni wanafunzi wake. Nani? Andrea. Nani mwingine? Filipo. Walipoambia asema mnataka nini hapa? Wakasema sikiza, tuna neno moja, sisi tumekuja kuabudu. Lakini tukaona hapana, sisi tunachotaka ni kumuona Yesu. Kwa hiyo sisi tunataka kumuona yeye. Maana Biblia inasema huko Agano la Kale, aliyeniona mimi ameona uzima. Kwa hiyo sisi tunataka, tuna mahitaji yetu, tuna kiu yetu, lakini atokezee tu, atokezee mbele yetu, shida zitaondoka, matatizo yataondoka, umati utaondoka. Haleluya! Maana yeye ni mwanzo na tena mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Anajua kila kitu. Kwa hiyo shida ni nini? Shida si tu kuabudu, shida atokezee. Akitokezea kila kitu kilichokuwa kinanisonga kitaondoka. Haleluya. Hiyo ni siri. Mwambie mwenzako hiyo ni siri. Sasa sikiliza, Yesu anapelekewa sasa taarifa. Mwambie hii ndio nasikia leo. Filipo, Andrea, Bwana mkubwa ameamka. Anasema yuko kule alikuwa anasali. Hebu twende tumwambie. Makundi anasema hatuondoke, sisi tunataka kumuona nani? Wakatua hapo. Biblia ituambii walikaa nusu saa. Biblia ituambii kwamba walikaa saa. Biblia ituambii. Lakini Andrea na Filipo wakaondoka kumfuata nani? Master wao, Bwana Yesu. Wakamfuata. Walikuwa wanajua wana kibali kwa Bwana. Wakamfuata. Walipomfuata wakamwambia, Bwana Yesu, mfalme wa falme, kuna makundi kadha wa kadha yalikuja kuabudu, lakini hawajaridhika, wanataka kukuona wewe. Angalia Yesu alivyojibu. Sema amina. Haleluya. Unatamani Yesu akupe njia tofauti leo. Haleluya. Mstari wa 22, Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia nani? Yesu. Angalia Yesu alichojibu, mstari wa 23. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa nani? Hebu sema saa imefika atukuzwe mwana wa Mungu. Hapa ameandika saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Haleluya.
Umeona hapo? Unajua, ngoja nieleze pole pole kwanza. Anaposema saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu, anamaanisha nini ndugu zangu? Anamaanisha nini kanisa? Kumbuka Biblia inasema kwenye Methali 8 tulikosoma 35, anasema aliyeniona mimi ameona nini? Uzima. Anaposema saa imefika, kwa mwingine anasema hivi, maadamu wamegundua siri hii ya kunitaka mimi nionekane, nitakapoonekana kwao, kama ni ugonjwa utaondoka, na ukiondoka mimi watakuja kunitukuza. Nikionekana kwao kama ni umaskini, umaskini utawakimbia. Kwa hiyo kiwakimbia, kitakachofanyika watanitukuza mimi. Kwa nataka nikwambie hivi, kuna siri. Kuna watu wanaabudu lakini Yesu hajifunui kwao. Na mimi nataka nikwambie ibada ya leo, nataka nikuulize swali. Unataka na wewe kama hao watu umuone Yesu ama unataka kuona dini? Unataka kumuona Yesu au unataka kumuona Sumbe? Unataka kumuona Yesu au unataka kumuona mtumishi? Kama unataka kumuona Yesu, ngoja nikwambie njia mbili. Njia ya kwanza, watu waliopotoshwa ni hii. Wanapokwenda kanisani hawajajua katika imani. Unajua imani ni kuwa na uhakika. Na Mungu anapoangalia imani yako anapata uhakika. Wewe unamwangalia Sumbe ama unamwangalia Mungu aliye ndani ya Sumbe? Unajua kuna vitu viwili. Unaweza ukamwangalia Sumbe kama wenye majibu yako, lakini unaweza ukamwangalia Sumbe kama mtumishi ambaye ndani yake yuko Yesu. Sema amina kama unanielewa Bwana. Na hiyo ndio inachelewesha. Unajua kipimo chetu Mungu anaangalia. Na wengine wakakosea. Na mimi nafikiri tu ni madaraja. Sema ni madaraja. Saa ingine sio kulaumu mtu wala watumishi, kwa sababu ni ya madaraja. Madaraja ndio yanawaleta watu. Ndio maana wengine wanapandisha cheo, wanaofanya vizuri, wengine wanashushwa cheo. Kiwango kibibilia kinaitwa kiwango. Kiwango cha kuinuliwa ndio kiwango cha kumjua Kristo. Huwezi kunena kitu ambacho kiwango chako hakijafika. Utakuwa unamuonea mtu. Kwa hiyo unakuta watu wanawaaminisha watu juu ya mtu. Ukiaminishwa juu yangu, Mungu hatatokea. Kwa sababu mimi sikufa msalabani. Alikufa Yesu Kristo msalabani. Mungu anaangalia ni mtumishi gani aliyenibeba ambaye atanitangaza mimi mbele ya watu. Alafu watu waje kwa mioyo yao, waje kukutana na mimi Yesu niliye ndani ya mtumishi. Ukija na ufahamu huo, kila kitu kitatoweka. Kila shida itaondoka. Kila mauti itakimbia. Haleluya. Ndio maana walipokwenda haya makundi kadha kwa kadha, wakamfuata, anaitwa nani? Filipo na nani? Na Andrea. Walikuwa ni watumishi wa nani? Wa Bwana Yesu. Walijua hawa ni watumishi wake, lakini sio Yesu. Hawa ni wabeba dhamana ya Yesu. Wao sio Yesu. Ila tunawafuata wao, wao wanakuwa care of ya kukutana na Yesu. Na mimi nataka nikwambie, niko hapa ni care of ya wewe kukutana na Mungu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ili ujue wao ilikuwa ni njia ya kupitia wakutana na Yesu. Walipoonyesha msimamo, sisi tunataka kumuona Yesu. Yesu aliyekuita wewe Andrea, Yesu aliyekuita wewe Filipo, hilo tu sisi tunataka kumuona. Ndio maana wale wa jamaa hawajajipiga kifua. Walijua ni kweli. Hawa watu wamegundua siri. Sasa wao kwa sababu wana kibali ka Bwana, wanaenda kumuita. Wanaenda kumuita, waambia Baba, maana umetuita, umetupaka mafuta, unatusikiliza tunapoomba. Baba, njoo kutana na watoto wako. Njoo ukutane nao. Sisi ni wakili wako. Njoo kutana. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ndio maana unaona Andrea na Filipo hajakataa.
Walisafiri kumfuata Bwana Yesu, maana ni watumishi wao waliombeba Kristo. Ni watumishi. Wanaambia baba, kundi limekaa leo Jumapili, linataka kukuona wewe. Alafu Yesu asema, oh, wewe hujajua. Filipo anaendelea, saa imefika mwana wa Adamu ainuliwe. Maana yake nini Sumbe? Maana yake umesikia ushuhuda wa leo? Umesikia pia hata shuhuda. Mtu amesumbuliwa na magoti, nafikiri yule mtu ni tajiri. Yule mtu ana nafasi kibinadamu. Ni sawa si sawa? Amesumbuliwa, anasema hivi, zile joint za magoti hapa, hivyo visahani vyake vimeisha. Kwa hiyo naenda kumchongea vya bandia, wakakutane Marekani na maspecialisti. Ameambiwa aende Marekani. Lakini dada mtu akamsii ndugu yao huyo, baba, najua na kuheshimu, na saa ingine dini za namna hii hujaingia huku, lakini ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja ambaye kazi yake huwa anamwambia Yesu, njoo kutana na watoto wako. Huyo baba njoo hapa. Haleluya. Kwa Kiswahili kingine alikuwa anamwambia hivi, huyu baba anakuitia yeye, Yesu anakuja kukutana na wewe. Ndio maana yake. Na ukitaka kujua, ndio maana anasema hivi, alipoangalia angalia, anasema mhubiri amesimama, alafu hamuoni tena ndugu yake kutoka Dar es Salaam. Roho yake ikaumia, kaambia Mungu, itakuwaje? Baba, nimekuamini, sio mlete tu. Aliposikia gari, si umesikia huo shuhuda? Akasikia gari mwaya. Aliposikia gari, ye bila kujua ni la ndugu yake ama la mtu mwingine, maana washirika wana magari mengi, lakini ninakwambia hivi, kwa sababu alikaa rohoni, ni kama Roho Mtakatifu anamwambia nimemleta basi. Nimemleta basi. Nimemleta basi. Haleluya! Haleluya! Na mimi najua Mungu amekuleta basi. Amekuleta basi. Amekuleta basi. Angalia, alikuwa anapataje uhakika? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Mungu akamhakikishia ndani, anambia imani yetu hatuendi kwa kuona. Gari inayonguruma ni la mwenyewe. Amini. Akaamini. Akasema, akasimama kisebusebu pale. Sijui kisebusebu, sijui kimasomaso, akasimama. Alipomuona, nafikiri, unajua saa nyingine jisikie vizuri. Mwambie mwenzako jisikie vizuri. Mwambie jisikie vizuri, hapa ni nyumbani kwa Mungu. Hapa sio dini ya mtu, hapa ni kwa Mungu. Ndio maana akasema alipoingia ndugu yake, nafikiri wakaongozwa na maashas na watumishi wa Mungu, watenda kazi pamoja na mimi. Alipomuongoza, nafikiri alisimama hapo, akajionyesha, na mimi ndio niko hapa baba. Nafikiri amekodoa macho ili amuone. Alipomuona anambia, yes, tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Haleluya. Twende pole pole. Wewe nafikiri moyoni alikuwa anasemaje? Si alisema alisimama pale, akaona ni yeye anaingia. Ina maana amepokelewa na watumishi, si ni sawa? Watenda kazi pamoja na mimi, si ndio? Walimuelekeza, wanajua sehemu yao, watampanga wapi. Na yeye amesimama pale. Ina maana alikuwa anaambia nitazame basi, niko hapa, nimekutangulia. Si nikwambia njoo, kaa hapo, anakuona, kaa hapo. Kaa hapo. Simama mshangilie Yesu Bwana. Simama mshangilie Yesu Bwana. Simama mshangilie Yesu Bwana. Simama mshangilie Yesu Bwana. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Shida ya Yesu ni hii. Nani, hata kama amemwita, ni nani anayemfunua mbele ya watu? Shida ni hiyo. Shida wanamfunua Yesu, wanabakisha na heshima yao. Nataka nimfunue Yesu, lakini Yesu na mimi nijulikana. Bila Sumbe nyie msingepona. Na ukikaa karibu na mimi nakwambia leta sadaka nzito nzito. Leta sadaka uje umshukuru Mungu, sadaka nzito. Na kwa sababu umetendewa na Yesu utatetemeka namna hii.
Ni sawa, lakini mbinguni Yesu anaumia. Anaambia wewe ni chombo cha kuniwasilisha. Ndio maana angalia, sijui kama watu wachache waliokaa rohoni, mojawapo ni wewe, nafikiri umeelewa. Huyu dada anasema hivi, jamani, ameongea Kiswahili cha Kitanzania, anasema hivi, anasema saa ya maombezi baba akasema wale wenye shida na magonjwa sugu. Alafu cha mwisho cha ajabu anasema hivi, sikuwaita hapa mbele. Ni sawa si sawa? Siku hiyo sikuwafanyaje? Sikuwaita. Wakakaa huko. Pamoja na huko, msikilize huyo dada. Dada akasema hata kama ni huko huko, maadamu umetaja shida sugu na huyu baba anataka kwenda kwenye maspecialist, baba kutana na specialist wetu wa mbinguni uko hapa. Si alisema hivyo au mimi naongeza neno? Mwisho mimi sikumgusa hata kwa mkono, hata salamu sijapeana naye baada ya ibada, lakini nilimuita kama Filipo na Andrea walipomuita Yesu, wakamwambia Baba, naam, kuna makundi kadha kwa kadha yenye shida zao, zenye mapito yao, wako hapa wanataka kukuona. Yesu badala ya kukimbia kuja, yeye akasema bas, bas, oh haleluya, bas. Nikaomba tu kwa kinywa hichi ambacho nilikusalimia asubuhi, hichi ambacho tulicheka, nikasema. Nilipomaliza akasema mtarudi mkiwa na ushuhuda. Watu wasema amen, wakaondoka. Angalia leo shuhuda mkubwa. Badala mtu kwenda kuongezewa vyuma Marekani, amekuja kwa Yesu. Yesu akamwambia sio vyuma mwanangu, mimi nina uzima. Aliyeniona mimi aliona uzima. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, aliyemuona Yesu ameona uzima. Mwambie tena, aliyemuona Yesu ameona uzima. Aliona uzima. Aliyeniona mimi Yesu ameona uzima. Mwambie na wewe leo uone uzima. Ndio maana watakatifu, sikiliza. Amemaliza yeye akaamini akafurahi ndani kwa ndani. Nataka nikwambie ilikuwa sio yeye, ilikuwa na Roho Mtakatifu anamshuhudia. Amemaliza, wakaagana na wageni wake wao, akaishia Dar es Salaam, yeye akabaki Arusha. Baada ya muda mchache anaambiwa magoti yamepona, hayana shida tena. Na kinachotokea ni nini? Amesema hivi, watakuja wenyewe hapa kwa midomo yao wayashuhudie matendo ya nani? Na Yesu alisema hivi, aliyeniona mimi ameona uzima. Alafu Yesu alisema saa imefika. Saa imefika. My Lord, my Savior. Na mimi nataka nikwambie saa imefika. Hata kama alikuwa mzito kukutana na yeye, leo atakutana na wewe. Leo atakutana na wewe. Sio lazima uwe mgonjwa. Ndio maana unaona wagonjwa wanaponywa. Saa ingine una shida ya maskini, ukikutana na Yesu maskini unaondoka. Ukikutana na Yesu huduma yako ina change. Ukikutana na Yesu biashara yako ina change. Ukikutana na Yesu shamba lako linabadilika Bwana. Sema amina. Ukikutana na Yesu ndoa yako inapona. Sema amina. Shida, watu wanakwenda kukutana na watumishi, na watumishi hawataki kuwaambia watu kweli kwa sababu wameheshimiwa. Yesu yuko ndani yangu. Ndio maana siku moja Yesu anawaambia katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 3, 4, 5, 6, anakutana na kina Filipo na akina nani na kina Tomaso. Wakawaambia, sisi hatujui njia unaenda. Umesema wewe ni njia, kweli na uzima. Sisi hatujui unaendako.
Alafu Filipo akatokea akamwambia, tuonyeshe Baba yatosha. Yesu akasema, nimekaa na ninyi siku zote hamjamuona Baba. Aliyemuona mimi amemuona Baba. Baba akaaye ndani yangu ndio huzifanya kazi zake. Kwa mengine anasema hivi, jamani, si mnaona mimi sijasema kwa shauri langu. Mimi huwa namfunua Baba, nikimfunua nawatokezea, akiwatokezea mnaona mabadiliko. Sijui kama unaelewa kitu nasema. Kama Yesu alimfunua baba yake wakati anakabiliana na maswali ya wanafunzi wake, akamfunua akamwambia, jamani, maneno nayosema siyasemagi kwa shauri langu, ila Baba akaaye ndani yangu huzitenda kazi zake. Kama hamnisadiki hayo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Na mimi nataka nikwambie, mimi nakwambia hivi, sio mimi nazitenda hizi kazi, ila Yesu anayekaa ndani yangu. Na kama uamini, sadikini matendo yanayoshuhudiwa. Sema amina. Kama uamini, sadiki basi matendo haya yanayotendeka. Sadiki basi ujue sio mimi. Mimi namfunua tu, nampa heshima zake. Nikimpa heshima, nataka nikwambie hakuna kitu kisichowezekana kwako. Na kuomba chonde chonde, nataka leo nikukutanishe na Yesu. Nikikukutanisha na Yesu atakubadilisha. Mimi nilikuwa maskini, nilibeba maiti ya baba yangu kilomita 65. Nilipokutana naye maisha yangu yakachange Bwana. Sema amina. Siku moja, ngoja nitoe mshuhuda huu wa mwisho. Kuna siku nilisemaga hivi, naomba uketi kidogo. Ubarikiwe sana. Nakupenda kuliko unavyofikiri na akili yako. Nakupenda kwa sababu umechagua kumpenda Yesu na sio zaidi ya hapo. Siku moja sikujua mambo hayo, lakini Mungu alinifundisha. Kakaangu mkubwa yeye alitangulia kuokoka miaka mingi. Tukampiga vita nyumbani, hakuna rangi aliacha kuona. Akakimbia kwenda kukaa nyumba za watu, kwenda na mkole wako huko. Tukamfukuza, akavumilia. Siku moja niliugua, hali yangu ikawa taabani. Nikienda choo natokwa damu, sijaokoka. Nikatibiwa tiba za kienyeji, mitishamba, haijasaidia. Nikaenda hospitali, haijasaidia. Hali inaendelea kuwa mbaya. Watu wanasema una vidonda tumbo, tena vimeharibika. Kwa hiyo ikafika mahali kila chakula nikienda haja, badala kutoa uchafu, damu inatokea yenyewe, inachiririka kwanza, alafu baadaye ndio iche choo pole pole kwa shida. Sasa hiyo nimeshika tumbo namna hii, hata mtu akija sitamuona, linauma, sina maelezo. Siku moja nimelala, nikakumbuka maneno ya kaka yangu. Saa hiyo hayupo nyumbani. Alikuwa ananiambia, bwana mdogo, wewe unanipiga vita na baba zangu wananipiga vita ni kwa sababu hawajui tu. Siku mkijua Yesu ni mzuri. Nikawa naletewa yale maneno, nikaona kama vile tulivyokuwa tumekaa pale nje ya boma letu, akiniambia hayo maneno. Nilipoamka nikasema, hivi kweli kama Yesu yupo si uniponye? Kaka hayupo wa kuniwekea mikono, na mimi sina imani ya kuokoka. Lakini kuna kitu kinasema, maneno yale niliyokuwa naambiwa We ni vile hujajua tu. Yesu ni mzuri vile hujajua tu. Ilipofika usiku hali yangu ikawa mbaya. Maana nimetumia madonge, dawa nilizopewa hazijasaidia. Sasa ndio natoa damu. Kama vile mtu unavyoenda haja ndogo, unavyotoa mkojo, ndivyo inavyotangulia damu. Watu wengine marafiki wasema huyu jamaa atakufa ghafla. Sasa mimi sijui Biblia, sijui nini. Mimi najua tu niliambiwa huyu Yesu ni vile hujamjua tu. Na kaka hayupo wa kuniombea. Lakini hapo pasema afadhali nifie kwenye imani yangu. Lakini kama ile kitu cha upendo, nikatoka polepole nikaenda vichakani usiku. Kwetu kule ni vijijini, kuna vichaka pembeni. Kaingia kichakani usiku, giza kule sana sana ni fisi tu. Na kipindi mimi siogopi fisi kwa sababu mimi nawajua tangu kuzaliwa, nawajua fisi. Mtu mbaya ni simba tu, labda naye akiwa na njaa. Kainua mikono akasema hivi, ikiwa Mungu upo uliyemwokoa kaka yangu, kama kweli upo, amesema wewe huo unaponya, kama kweli upo. Wacha ile mara ya pili ambao nilivimba tumbo karibu nife, ile nilimuita nikiwa kwenye zizi la ng'ombe, nakumbuka hiyo. Hiyo ilikuwa bado, hiyo ilikuwa finali. Watu wanasemaga finali uzeeni, hakuna cha uzeeni, finali ujanani. Finali ujanani, sio uzeeni. Mimi nataka nikwambie maisha ujanani ukipishana na maisha namna hii unaharibikiwa mpaka uzee. Finali sio uzeeni, finali ni ujanani. Ukiwa kijana unaweza ukasoma, ukiwa kijana unaweza kufanya kazi kwa nguvu, ukiwa kijana unaweza kukimbia mkoa huu kwenda mkoa huu kwa sababu una nguvu. Lakini ngoja basi upishane na maisha yasikae vizuri. Ngojea uzee, huko ni kifo tu. Finali ni ujanani. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo nikainua mikono nikasema kama kweli upo na wewe ndio unaponya. Maana akasema si hakuna mlokole yote hapa. Si amesemaga yeye yupo. Si uniponye. Sijasikia ja ishara, sijaguswa kama pale ambapo niliguswa kwenye boma, kwenye zizi la ng'ombe ambapo nilikwambia ilikuwa mvua inanyesha, niliguswa na mkono hapa. Hiyo ilikuwa tofauti siku nyingi. Nikaomba nikachoka. Sema nikachoka. Kaondoka zangu. Kasema oh, hayuko. Ai, hayuko. Angekuwepo si angetokea. Mimi nafikiri atanitokea kama mtu hivi. Na ni usiku giza. Si anasemaga yeye ni nuru. Kajua atakuja. Hakuja. Sana sana wakati naelekea nyumbani nikasikia fisi anakatiza. Kasema au yeye ndio anakuja ni. Nimejaa hofu. Lakini mwisho nikaenda kalala, sijaota na ndoto. Asubuhi nimekucha, nimepewa uji, mama ananiambia na mzazi wangu, wazazi wangu ananiambia unaendeleaje? Nikamwambia bado sijaenda toilet. Kwa nilipofika saa tatu tatu nikaenda kwenda toilet. Kwenda kwenye toilet nikakuta anaenda haja ya kawaida, hakuna cha damu, hakuna cha nini. Nakwambia kweli. Sasa haikukaa kichwani, mimi nikajua tu imeshaisha na ile dawa. Lakini baadaye nilipokuwa nasoma Biblia ndipo nikaelewa Yesu alinitokea kwa kuwa nilimuita mwenyewe, akaja akaniponya ili wokovu usitukanwe. Ijapokuwa sikumjua. Ndio maana nasema niite wakati wa taabu nami nitakuokoa. Akanisaidia, nikaachana naye. Hata sikufikiria wala sikumwambia mtu yoyote. Maana ukimwambia mlokole ndio watainuka hapo. Oh, sasa umeona Yesu ni Bwana, njoo. Niwe nyamaza zangu. Kama wewe unaye nyamaza ukitendewa Umenyamaza zako, nitakushughulikia leo, nitamwambia Yesu aje mzima mzima kwako, ili Bwana anataka utukufu. Bwana anataka nini? Uko tayari? Uko tayari? Uwe kama watu wa Biblia. Walikutanaje na Yesu? Waliwakuta watumishi wa Mungu, lakini badala kuangalia watumishi wa Mungu wakawaambia, sisi tunataka kumwona nani? Swali, walikutana na Yesu au hawajakutana na Yesu? Nataka ukutane na Yesu leo. Simama mwana wa Mungu. Simama. Mungu anataka atukuzwe. Unapomtaka Yesu usimpangie. Na akikutendea usiwasimange watu mtaani kusema walisemaga sasa waone basi. Akikutendea wao wataona. Wewe nyenyekea, wewe wapende, lakini usile vya kwao. Wewe wape vya kwako, maana hujui mioyo yao ina uchungu, lakini wewe wapende na kuwaombea. Nani elewa kitu nasema? Maana kuna watakatifu ambao Mungu anawatendea, wanapita nao wanafungua midomo. Walifikiri hatutafika. Si walisema tutakufa, si wameona. Wewe ndio nakumbusha. Wewe wataokokaje na wewe kama unaenda kuwapiga kirungu? Watamtafutaje Mungu kama nao unawapiga kirungu? Uwe kama Yesu alivyosema, uwe kama Yusufu alivyosema, ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Bwana aliyageuza kuwa mema. Na Yesu anasema wasamehe, maana hawajui watendalo Bwana. Alafu wewe uendelee kustawi. Alafu wakikuangalia, wakikukaribia, wanaona huna neno na wao. Mwisho wanasema jamani, sisi tunataka tukasali, wewe unakosali. Alafu nawaambia kwa upole, twendeni tu, Mungu yupo. Biblia inasema, Yesu anasema mimi nitatenda kazi, naye ni nani anayeweza kuzuia? Yesu alisimama katika kitabu cha Isaya 43 na ule mstari wa 16, anamwambia Isaya, mimi nitatenda kazi, naye ni nani atakayeweza kuzuia? Wakati Mungu anaposhuka mahali hapa, nataka nikuulize, kitu gani kwenye maisha yako kinachoweza kumzuia? Tatizo gani linaloweza kumzuia? Maadamu moyo wako umekubali kutaka kumuona Yesu, kitu gani? Jiulize. Unaweza sema kimekaa miaka mingi, yeye anauliza kitu gani kinanizuia? Mahali ulipo sasa, kabla sijaanza maombi, umekuja mahali hapa, unataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Roho yako ni kupatanisha na Mungu. Yesu aliyekufa na kufufuka awe ndani ya roho yako, akusamee dhambi zako, kisha uone uzima wa milele ukianza sasa na uponyaji wake na baraka zake na heshima zake. Kama hujaokoka, wakati naimba wimbo huu, njoo. Hapa ni mahali pa matengenezo. Ndio maana wakati mwingi Mungu ananiambia ita wenye magonjwa sugu. Ni mahali penye matengenezo. Napokuita mtu mwenye magonjwa sugu, maana yake Yesu anashuka kama tabibu mkuu wa matabibu wote chini ya jua. Neno lake nasema niite nami nitakuitikia. Nataka niseme jambo moja tu. Wakati napoomba, wewe moyo wako Utahisi nguvu inashuka. Utahisi nguvu inafanyaje? Nilikuwa naona ishara. Ukiona nguvu inashuka juu yako, wengine watashindwa kujizuia, lakini wengine sio mapepo. Maana watu wanafikiri nguvu ya Mungu ikishuka wakidondoka ni mapepo. Wengine wanalemewa mioyo yao. Moyo wa mtu kilemewa na nguvu ya Mungu ndio anadondoka. Biblia inasema roho ndio itiaye uzima, mwili hauna kitu. Hata sasa ninapoongea maneno haya ni maagizo ya Mungu. Ninaona mtu ambaye kiuno chake huku kinaleta shida. Utahisi kitu kinaingia kama joto. Kama joto. Nilipoanza, kabla sijaita watu kuokoka, alikuwa anasema ndani yangu, anasema nilimuuliza Isaya katika Isaya 43 mstari wa 16, 16 au 13 kati hapo, asema mimi nitatenda kazi, naye nani atakayezuia? Hata wewe uliopita mahali pagumu na umepita sehemu nyingi, Mungu anatenda kazi, nani atakayemzuia? Kwa hiyo Mungu atapita namna hiyo. Sasa anapopita, unapohisi uwepo wake, shida moja, nguvu za Mungu zinaposhuka, watu wengine wanabaki kushangaa wengine. Unapokuwa hapa kwa Mungu, wacha kuingiza mawazo mengine, jua sasa nataka kukutana na nani? Na Yesu. Kwa hiyo unapoona nguvu ya Mungu inashuka, achana na mtu mwingine. Na anapoona ile nguvu inashuka, wewe anza kumuonyesha lile ambalo ni tatizo lako. Mwambie Baba, nilichokutaka nikuone ni kwa sababu hii. Muonyeshe kwenye roho yako, yeye anajua kila kitu. Siku moja naombea mtoto mmoja wenye ukimwi, nikaona uchungu, nikaona huruma, kwa sababu aliletwa na mama yao. Sasa hivi nafikiri ni mwalimu amestaafu, alikuwa anafundisha hapa Arusha, aliolewa hapa Arusha. Sasa wakawa na ugonjwa wa kisasa huu, ukimwi. Akafa mama mtoto, akafa na mume wake. Walikuwa vijana wadogo. Mama yao ni mwalimu. Mama yao ambao ni bibi sasa akabaki analea wale wajukuu. Sasa wakakaa kikao, wakasema tutamlemea huyu mama, naenda shughuli na nini. Mmoja wakamchukua mtoto mmoja wakampeleka Iringa. Alipompeleka Iringa akakaa mashambani huko na bibi yao mwingine huko wa upande wa mume. Yeye akabaki bibi wa ambaye ndio alizaa mtoto, watoto wake sasa huyu watoto wa huyu mjukuu wa huyu bibi sasa wameshakufa na ukimwi. Na hao watoto pia wameathirika, wana ugonjwa wa ukimwi. Wakaletwa kanisani. Aliponiambeza ile historia nikamwona yule mama amekaribia kustaafu. Ndio ambaye alikuwa anategemea huyo binti yake. Binti yake naye alipata neema akaolewa. Matokeo yake maskini wakazaa watoto wawili. Wale watoto sasa nao wamewazaa wakiwa wameathirika. Na hao watoto, hao wazazi wa wao watoto wamekufa. Kwa hiyo mwalimu huyu ana machozi na amekuwa mtu mzima. Nikaangalia nikasema, Mungu, sasa inatokea kwa hawa, ingekuwa imetokea kwangu hivi hivi, Mungu, maombi yangu angekuwaje? Alafu kwa nini wamlete kwangu? Moyo wangu kaumia sana. Nikamwambia Mungu, si unaweza kumponya Bwana? Si umponye tu kwa utukufu wako Baba. Nikasikia nikiambiwa namponya sasa hivi. Nikamwekea mikono, nikamwombea, nguvu za Mungu zikamlemea, kadondoka pale kale kajukuu. Alafu nikasikia sauti kaambia, na yule wa Iringa namponya sasa hivi.
Yesu anasema mimi nitatenda kazi, naye nani atakayezuia Bwana? Unafikiri anawekewa beria kwa umbali? Anawekewa kizuizi kwa sababu ni mbali? Sasa nikamtangazia yule mwalimu, hao vijana sasa hivi watakuwa ni watu wakubwa tu. Halafu nilipomaliza kuomba nikamwambia Mungu alivyoongea na mimi, yule mama ambaye ni mwalimu, nikamwambia wapigie watu wa Iringa. Alipowapigia watu wa Iringa, baada ya maombi wametoka sasa, nafikiri walikuwepo na kina mwalimu huyu hapa. Wametoka na mtafuta yule mtu wa Iringa. Alipompata wale babu zao wale wajukuu, akasema kitu kia ajabu sana. Akasema ameombewa na mtumishi sasa hivi kama dakika 5, 7 ama 10 zoisha kati ya hapo. Kwa hiyo tunataka kuuliza, na mtumishi akasema na huyu anayeponywa huku anaponywa na yule kule. Akasema tunaona ajabu, mtoto alikuwa amesimama karibu na mtungi wa maji, anataka kuchota maji, tukaona mtoto akaanguka pa, akalala hapo kijijini. Baada ya muda wanashangaa shangaa nini, ametulia. Baadaye akaamka polepole, wakamsaidia, wanamwambia nini, hata yeye mwenyewe kanashangaa akajui. Akaambia wameponywa. Wakakaa siku 3, 4, 5, nafikiri kati ya 5 mpaka 6, wakaenda hospitali, wakaenda kupima, watoto ni mzima. Yule wa Iringa naye akapelekwa kupima. Wa Iringa naye wakachukua kutoka kijijini wakampeleka hospitalini kupima, wakakuta ni mzima. Tutawatafuta kupitia bibi yao, kama yuko Arusha hii hajahama, kama amestaafu au hajastaafu. Tena wamefundisha na mwingine mwalimu wetu huyu hapa. Huyu hapa. Trufosa, inua mikono juu. Huyu hapa. Hata huyu walifundisha naye. Kwa hiyo naongea maneno haya ni kweli. Hata wakati wanaponywa hata huyu walikuwepo. Na ushuhuda walipokuja kutolewa walikuwepo. Mnanielewa wana wa Mungu? Na nakwambia sasa hivi wakija watakuwa ni vijana wakubwa tu. Ndio maana nimesikia hili neno nikwambie. Mungu alimuuliza Isaya, mimi natenda kazi, nani atakayezuia? Ninaona nguvu ya namna ya tofauti leo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mbingu yako kufunguka. Na hii ni kwa sababu ya utukufu wako Bwana. Kumbuka Yesu kabla hujaenda msalabani na kisha ufufuke siku ya tatu na uipeleke damu yako kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba mbinguni, mkono wa kuume mwa Mungu Baba, baada ya kudhihirishwa ya kwamba wewe ndio umefufuka uhai na ukawatokea watu wengi, wengine wale wa Emau, wale wanafunzi, na hata kule kwenye mlima Galilaya ulijifunua kwa watu wengi Bwana, na watu wanasadiki na mpaka na leo. Baba, ulipofuatiliwa na Filipo na Andrea kwa ajili ya yale makundi kadha wa kadha waliokufuata pale Yerusalemu kuabudu, waliona kuna faida gani kuabudu bila wewe kutokezea kwenye maisha yao? Waliona kuna faida gani kusherehekea na kuabudu bila wewe kujifunua katika njia zao? Kupitia mtumishi huyu tunataka kumuona Yesu. Utafanya nini Bwana kwa ajili ya jina lako? Ninakukaribisha sasa e Bwana, ufalme wako uje Mungu.
Ufalme wako uje Baba. Karabashakarabaltabasa riko marabalota masaya. Mahali palipoparuzwa patasawazishwa. Rito marabalo rabasanda rabalito basi. Penye jangwa patakuwa maji. Riko marabalita masita. Nitashindana na wanaoshindana na wewe. Rika marabalita masia. Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Rita marama ndito rito rata aiona rita rito maraba. Kila nguvu iliyoshindana na wewe, kila ufalme ulioshindana na wewe unaenda kupondwa kabisa. Kila ufalme, kila nguvu, kila uonevu, kila jangwa kwa rama shinda rana marina, kila mateso leo yanaisha. Rana mari rika rika mara, walikuunganisha na mizimu, walikuunganisha na mizimu, walikuunganisha na mauti, walikuunganisha na mizimu. Bwana anasema anatenda kazi, nani atakayezuia? Rika rika, walizihesabu siku zako ya kwamba zitakuwa fupi, ya kwamba zitakuwa fupi. Maana yake mauti iko juu yako. Tarehe walioiweka na ile shimo waliolifungua, natangaza, nafunga hiyo mauti, nafunga huo mlango. Rika, pokea chako kwenye ulimwengu wa roho. Walikupiga, Bwana anaondoa hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Wanaondoa hiyo nguvu waliokupiga nayo kwenye kiuno chako, anaiondoa sasa kwa jina la Yesu. Ama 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 rika haya ndiyo makama raba ya maridalora. Walikutumia magonjwa, walikutumia magonjwa, walikutumia magonjwa kama sehemu ya kuchukua uchumi wako, kuchukua pesa zako. Walikutumia magonjwa, walikutumia magonjwa kama sehemu ya kuchukua uchumi wako. Rikitaba yalikuwa ya sirini, sasa Baba anayafunua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aliyefungiwa sirini, kila aliyefungiwa sirini, kila aliyenenewa sirini, rakama soko narito, naharibu hiyo falme, naharibu hiyo nguvu inayokuzunguka, naharibu hiyo nguvu ya uharibifu, naharibu hiyo laana korabashika, naachilia uzima, naachilia uzima kwenye kiuno chako, naachilia uzima kwenye mwili wako, naachilia uzima kwenye njia zako. Natangaza, naita pesa juu yako, naita uchumi wako usawazishwe, naita baraka zako, naita yale majini yaliyoshikilia ndoa yako, yale majini yaliyoshikilia ndoa yako, yale majini yaliyoshikilia ndoa yako, yale majini yaliyoshikilia hatima yako, sasa kwa jina la Yesu, come out. Fire! Majini ya ndoa, majini yanayoharibu ndoa, majini yaliyonena juu ya ndoa, majini yaliyonena juu ya ndoa, yandomasa yandaraba, majini yaliyokamatia ndoa, majini yaliyokamatia ndoa, majini yaliyokamatia ndoa, rika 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 marabosa karabashaka. Wewe waliotumiwa nguvu za giza kuharibu uchumi wako, ile mikuki ilielekezwa kwenye biashara yako, ile mikuki iliyoelekezwa kwenye biashara yako, naona ile mikuki iliyoelekezwa kwenye biashara yako, na iamuru sasa irudi kwa maadui, na iamuru sasa irudi kwa maadui, na amuru sasa irudi kwa maadui, maadui wa biashara yako, irudi huko, irudi huko, irudi huko, hiyo irudi huko, hiyo irudi huko, hiyo irudi huko, in the mighty name of Jesus. Fire, come out, come out. Ninaona wanandoa wengi wana kilio, alafu naona mikuki, naona mikuki kwa wanandoa na kwenye uchumi. Naona uchumi wa watu waliokuwa wanafanya vizuri mwanzo, lakini ghafla ikanenwa, wakapata na msaada wa nguvu za mizimu za asili ya kwenu, zikaja zikapata halali, wanakupiga. Naona ile mishale, naona hiyo mikuki, Naona hiyo mishale, naona hiyo mikuki. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Kutoka sasa, kutoka sasa, walionenea biashara yako, walioelekea biashara yako, walioelekea kazi zako, naigeuza sasa, naigeuza kwao, naigeuza kwao, naigeuza kwao. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Naigeuza kwao kwa jina la Yesu, nageuza kwao. Waliokaribia, walioharibu baraka yako, walioharibu uchumi wako, walioharibu biashara yako, nageuza kwao kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Kama rabashika. Unapoona nguvu ya Mungu inapita, mwambie Bwana kile ambacho anakihitaji. Mwambie Bwana ni hapa. Mwambie Bwana na hapa. Mwambie Baba ni hapa. Mwambie Baba ni hapa. Kira basaka. Maana anataka utukufu wake uonekane. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Kila ashindanaye na Bwana leo anapondwa kabisa. Ufalme wote uliokukalia muda mrefu leo unapondwa kabisa. Nguvu zozote zilizonenewa leo zinapondwa kabisa. Leo zinapondwa kabisa. Leo itakuwa destiny yako. Leo itakuwa destiny yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliozuilia destiny yako, waliozuilia hatima yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama rabashaka. Wewe ulioharibiwa biashara yako, naona watu wenye biashara, naona watu wenye biashara, kwa jina la Yesu. Naona nguvu ya uvumba, nguvu ya uvumba inayetakasa duka lako, inayetakasa biashara yako, inayetakasa ujasiriamali wako. Naona uvumba. Baba asante, Baba asante. Naona uvumba, na Bwana anasema napeleka uvumba kwenye maduka haya, kwenye kazi ya watoto wangu, ili kila wakati nisikie harufu nzuri kwenye baraka zao, baraka zao. Naona uvumba, naona uvumba. Naachilia uvumba wa manukato kwenye biashara yako, naachilia mvuto kwenye biashara yako, naachilia mvuto kwenye kazi zako, naachilia mvuto kwenye kazi ya mikono yako, naachilia mvuto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naona uvumba, naona uvumba yasakarabashika. Naona uvumba unaenukia vizuri. Naona uvumba kama ule uliotolewa na Nuhu. Uvumba, naona uvumba unaenda mbele za Mungu, lakini nauona unaenda kwenye biashara. Naona maduka, naona hoteli, naona kazi za nje, naona safari, naona uvumba. Jesus. Baadhi naona uvumba kwenye nyumba kwa ajili ya watoto. Naona uvumba, uvumba unaenda kwenye baadhi ya nyumba kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto. Karabashika. Unajua, najiuliza maana yake nini? Bwana kaniambia kuna watu wameomba kwa ajili ya watoto wao. Alafu Bwana akasema nimeona ule uvumba, nimewasaidia. Sasa nimesikia harufu nzuri, nami nakwenda kuleta watoto wao pamoja, naenda kuwaleta kwa familia zao. Anasema roho ya baba itamrudia watoto na roho ya watoto itawarudia wazazi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mambo yote yaliyo magumu, mambo yote yaliyopita magumu, saa hii Mungu anapita katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Saa hii naona mbingu zinapita. Rika maraba shaka. Yeyote yaliyokuwa magumu, ujue leo yanatoweka. Yanatoweka. Yanatoweka Bwana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uvumba huu unaoona. Mshukuru Mungu kwa ajili ya harufu nzuri unaisikia. Mshukuru Mungu kwa ajili ya utukufu wake unayouona. Mshukuru Mungu tu Bwana. Rika bashaka basi. Shukuru Mungu kwa ajili ya kazi yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya biashara yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Shukuru Mungu, shukuru Mungu kwa ajili ya kutoka kwako.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Stand up. There is a devil in your stomach. Na hiyo roho inakuzuilia uzao wako. Inazuia uzao. Iko ndani. Inasema ina halali. Na Bwana anataka kufungue ili upate uzao wako. Unanisikiliza? Are you hearing me? Yes. Oh.
Yes. I feel it.
Stomach swallow.
Yeah. Come out like, yeah.
Okay. Asema wakati naomba tumbo lina kama linavimba. Na Bwana ananiambia kuna pepo aliyozuia uzao muda mrefu kwenye hili tumbo. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, nasema kwa neno lako, ewe nguvu za adui, wewe jini uliokaa muda mrefu kwenye hili tumbo na kuzuia uzao wa wana wa Mungu, ondoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, bila kuleta madhara. Ondoka.
No, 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 no.
Why no? Why no? Who are you?
God want to do big work in the life for this woman.
Come out. Come out.
Why Jesus loved this woman? Why? He fight. Jesus fight to take this woman. And this woman choose Jesus. Every day is a house, Jesus, Jesus, Jesus. Nobody can hear Jesus. Morning and the day, Jesus. Yeah, let me go.
Go.
Let me go.
Jesus' mighty name. You are free. Jesus' name. Hali hii isirudi tena, na mtu huyu baada ya muda apokee mimba na apokee uzao katika jina la Yesu. Simama rafiki, njoo. Bwana anakupenda. Bwana anakupenda kwa kuwa umeamua kwa moyo wako wote. Kwa kuwa umeamua kwa moyo wako wote, Mungu anaenda kukupigania. Unanielewa rafiki? Usiogope. Mungu anakufungua na kukutenganisha na kila nguvu. Unanielewa? Come out, Jesus. Come out, Jesus name. Jesus name. Kwa jina la Yesu. Usifungwe tena tangu leo. Asante Bwana. Uko huru katika jina la Yesu. Amen. Njoo. Njoo. Hakikisha tunza sana ufahamu wako. Wacha kuruhusu ufahamu wako mawimbi mengi.
Sawa.
Adui anapata nafasi kwa sababu ya ufahamu wako na kinywa chako. Kuwa mwangalifu katika maneno unayonena. Nena maneno ya ushuhuda tu.
Sawa.
Unanielewa? Afu wache uchungu ndani yako. Unanielewa? Acha uchungu ndani yako. Sawa mama? Jesus name. Jesus name.
Huyu dada shida yake moja ni kinywa. Anafikiri vitu vingi alafu akianza kuongea adui anapata nafasi. Ni vizuri saa ingine watakatifu tulinde vinywa vyetu. Unajua Mungu hakupiganii kwa sababu unaongea. Mungu anakupigania kwa sababu umeamua nini kwenye moyo wako. Si ni sawa? Vinginevyo kila wakati utakuwa mtu unapagawa na pepo kila wakati, ambao sio jambo zuri. Na uwe na amani nyingi moyoni mwako. Sawa mama? Uwe mtu wa amani nyingi. Sawa? Wacha kufikiri hayo. Biblia sema tazama amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Sawa sawa na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari. Kila wakati moyo wako umekuwa ukishindana ndani. Moyo wako umekuwa ukishindana. Unaelewa? Unaelewa kitu ninachosema? Unanielewa? Ruhusu moyo wako uwe na amani. Mungu ameshakupa ushindi. Wacha kukaa kwenye mwili sana. Mungu amekupa ushindi. Umenielewa? Na hizo nguvu za giza zitoke kwa kutapika hivyo, na hicho kinywa kitakaswe kisirudi tena. Jilinde sana na marafiki. Si kila rafiki unayemwambia kila kitu ndio rafiki yako. Wengine ni wapelelezi tu, wajue ulikuwa unasema nini. Linda na marafiki. Jesus mighty name. Maombi yako pia jitenge nao. Wale ambao si kusudi la Mungu, ambao wewe huwezi kuwaona kwa damu na nyama, jitenge nao kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa? Wewe mama. Na utaona tu. Kwa kuwa umemwamini Mungu kwa madogo, Bwana ananiambia atakutendea na makuu pia. Naelewa mama? Umemwamini kwa madogo, lakini naona ananiambia atakutendea makuu. Moyo wako hauna kigeugeu. Asante. Nataka nitangaze, nilikuwa naona uvumba unawaka kwenye nyumba za watu. Mungu amekupa kibali katika jina la Yesu. Mungu ameachilia kibali katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana ameachilia kibali katika maisha yako katika jina la Yesu. Sema kibali. Sema kibali. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu. Anionaye mimi ameona uzima, naye atapata kibali mbele za Bwana. Una kibali katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.